Fitness.
Kwanza kabisa napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu. Nimejiandaa vizuri. Niko vizuri. Yeah. Mimi nasema kwamba sina mengi ya kuongea zaidi ya kusema kwamba tumejipanga, tumejiandaa chini ya kambi yangu Punch Sniper Gym. Tunasubiri tu siku ya tarehe 30 tutakwenda kufanya kazi. Ya mpinzani wangu ni mzuri. Blatoa ni bondia mzuri. Nachokiona siku ya fight tunaenda kucheza ngumi nzuri. Ana rekodi nzuri, tukimwangalia na mechi 8 zote kashinda, hajawahi kupoteza. Kwa ni bondia ambaye namheshimu, ambaye najua anaenda kucheza na bondia aina gani, ni bondia kutoka Mafia. Kwa najua ni bondia yuko vipi. Nimemfuatia, ni bondia mzuri. Kwa naamini siku ya tarehe 30 ndio kuonyesha mchezo mzuri. Na inshallah Mungu atufikishe salama. Hao ni matokeo ya mechi. Mechi game ya mchezo ngumi una matokeo aina tatu. Kuna kushinda, kupigwa na kusuluhu. Yote ni matokeo, lakini sisi tumejiandaa kwa ajili ya ushindi. Tumejiandaa kwa ajili ya ushindi na tumejiandaa kwenda kuonyesha mchezo mzuri. Kwa hiyo yote ni matokeo, lakini tumejipanga zaidi katika ushindi. Naamini tutakuonyesha mchezo mzuri inshallah. Mimi naweza kusema kwamba support ya mchezo wa ngumi sasa hivi imekuwa kubwa sana. Ukiangalia mapromota wamejitokeza kwa wingi sana. Kama Dragon Kaizumu amekuja kwa ajili ya kuinua vipaji vya vijana. Ameona kuna vipaji na ameona kwamba mabondia kweli wako mtaani. Na sisi tupo kwa ajili ya kupigana na tunaamini katika ngumi ndo ambazo sehemu ambazo zinaweza zikabadilisha maisha yetu. Kwa hiyo tupo tayari kwa ajili ya kucheza ngumi na kuonyesha mchezo mzuri katika fight zote ambazo ziko mbele yetu. Kwa hiyo tunasema kwamba promoter ametupa kazi na sisi tutafanya kazi. UKC na tuinua na sisi tunaenda kuwainua pia. Asante. Cha msingi mabondia ni kuwapa thamani yao bondia ambayo inapaswa kuwapa mabondia. Yaani promoter unapompa thamani yake bondia, na mimi hata kazi za kufanyika hivyo hivyo kama unavyoona bondia na thamani hiyo. Mapromota wengi wamekuwa hawalipi mabondia kwa kiwango ambacho kiki kinatakiwa walipwe. Kwa hiyo promoter anapokuwa anafanya ile hadhi ya bondia aliyokuwa nayo na anamlipa kutokana na hadhi yake, ngumi zazidi kwenda mbele. Na kingine mabondia tufanye kweli mazoezi. Ngumi za mdomoni zani kama ni ngumi bora, ila ngumi ni mazoezi. Mimi naweza kusema wanangu wa Punch Sniper Gym, wanangu Kibamba, mimi nasemaje kwamba siku ya tarehe 30 tunaenda kuonyesha mchezo mzuri, kwamba tunaenda kuonyesha mchezo wa burudani, tunaenda kucheza mchezo mzuri. Tunaenda kwa ajili ya kushinda na sio kushindwa. Au sio? Ya, tumejipanga vizuri, tuko vizuri na tunaenda kuonyesha mchezo mzuri.
Kiukweli hii ni Punch Sniper mzee. Haitanii kuhusiana na masuala mazoezi kila kitu. Kwa hiyo huyu mwana ajipange juu ya hilo. Tunabondia hapa, sio mchezo. Ni mazoezi mzee. Ngumi haina uchawi. Mazoezi. Yaani gym ni hatari. Ni ukweli kabisa. Wengi hawaifahamu lakini ni hatari. Mazoezi yanatofautiana mkuu. Wewe utaona siku ya kazi. Yaani ushindi ni uhakika, ya Mungu tu yawepo. Ila ushindi ni uhakika. Mimi napenda kuwaeleza waje kwa wingi. Waje kwa wingi waangalie burudani. Sasa tupigane ngumi makofi. Waje wapate burudani. Burudani iko hapa katika mabondia wa Punch Sniper. Waje waone.
Mpenzi mtazamaji wa UKC TV, niko hapa Punch Sniper Gym, niko na champion James Ndam. Emane anasema atakuwepo pale Chabruma Mabibo mwisho tarehe 30. Hakikisha na kuwepo, kutakuwa na show kali sana, fight kali na ya kihistoria kati yake yeye na bondia Abdallah Twa kutoka kule Mafia Boxing Promotion. Ebane, siku hiyo patachimbika. Hakikisha na kuwepo, usisubiri kuhadisiwa, njoo wewe mwenyewe, au sio James Ndam?
Ya, kazi kazi.
Kama kawaida.
Kazi kazi.
Au sio? Naamini kila kitu kiko fresh. Unaambiwa niite bingwa, sikubali kushindwa.
Bali kushindwa.
Asante sana. Yeah. Usisahau kulike page yetu ile ya UKC TV. Fanya namna hii, au sio? Asante sana. Mazoezi afya.